Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Bishop ambapo tumemtembelea kwake kule Karen atuelezee mambo inakwendaje. Tumesikia fununu nyingi kwamba Farouk Kibet ambaye alikuwa anazungumza sana, alikuwa ni kama mouthpiece ya rais. Sasa hivi inasemekana kwamba hayupo tena kumkaribia rais na pale State House. Na pia jana tumemwona the first lady Mama Rachel ametokea na mambo mengine mapya. Ukimwangalia anakaa ni mtu ambaye hajakuwa akionekana na muonekano kama huo. Leo tupo na mtumishi wa Mungu hapa atuelezee inakuwaje.
Asante sana Penina Rasugu TV na Kenya Digital TV. Karibuni mahali hapa na tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupa. Na tunajikuta kwamba hata maandiko yanasema kwamba ibada njema huanzia nyumbani. Ibada njema huanzia kwa nyumba. So unakuta kwamba kama nyumba ile haina amani, unakuta hata majukumu mengine haya huwezi kuyatekeleza vizuri. Na tumeona kwamba rais wetu alipoingia State House, naangalia kwamba unapoingia State House alihamia pale na familia yake. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye angepaswa kukaribisha watu State House alikuwa ni Mama Rachel. Mama Rachel ndiye angepaswa kukaribisha watu State House, na nafikiri kama majukumu yale mama angeyafanya tangia mwanzo, State House pangekuwa mahali pa amani, pangekuwa mahali pazuri, kwa sababu jambo la kwanza, msingi wa Mama Rachel ulikuwa msingi wa maombi. Msingi wa Mama Rachel ulikuwa ni msingi wa kupenda watu. Niona kwamba mama alikuwa amependa watu, ni mtu ambaye pia alikuwa anakaribisha watumishi wa Mungu, anakaribisha watu kwa furaha. Lakini unakuta kwamba lile jukumu lilichukuliwa la kukaribisha watu lilipatiwa mwanaume, na unajua kwamba mwanaume hawezi karibisha watu vizuri kwa nyumba. Mwanaume anakaribisha watu wengine hata hawezi kusmile, na unakuta kitambo mwanaume asmile inagharimu mkono wa mtu wa Mungu. So unakuta aliyekuwa anakaribisha watu alikuwa ni Farouk Kibet. Na sasa mama naye nafikiri kwamba yale majukumu yalipochukuliwa na mtu mwingine, basi hatungeweza kusikia sauti ya mama, hatungeweza kusikia sauti ya mama. Hata watu wakawa wanaogopa kwenda kwenye State House kwa sababu sasa mama yule anayepaswa kukaribisha watu State House, jukumu lake limechukuliwa na jamaa anaitwa Farouk Kibet. So unasema kwamba Farouk pia alikuwa kikwazo katika nini nyumba ile, ama akakuwa kikwazo katika ile ndoa, kwa sababu jambo la kwanza, mahali watu wawili wamependana, mke na mume, upasi kuingia katikati yao na upunguze ule upendo. Nafikiri majukumu ya na Farouk Kibet haikuwa ni yale ya karibisha watu kwenye State House. Hapana. Majukumu ya karibisha watu kwenye State House ni mama wa taifa ambaye ni Mama Rachel. Yeye ndiye alikuwa na majukumu ya kukaribisha watu State House. Lakini kama imechukuliwa na mtu mwingine, ndio umekuta kwamba State House haijakuwa stable. State House labda utakuta ukutana mahali pale ukitaka kumuona rais, ukutane na mwanaume pale anakuongelesha vibaya, anakuambia nao wewe siku yako si ya leo, book appointment ya siku nyingine. Labda appointment ambayo ilikuwa nayo ilikuwa ni ya muhimu sana. Wengine wanakuja pale hata pengine ni watumishi wa Mungu ambao wametumwa na Mungu. Farouk kwa sababu yeye si mtu wa Mungu na si mtu wa kiroho, yeye ni mtu wa kimwili, alikuwa anawaangalia na wafukuza, na wengine alikuwa watu wanafukuza labda ni messengers ambao wameleta ujumbe kwa rais. Wengine labda wametumwa na Mungu kwa sababu ya nchi, lakini Farouk anawafukuza. So tunakuta kwamba Farouk alikuwa kama kikwazo katika State House, na pia Farouk sometimes alitumika kama antichrist katika State House. Na ndio unakuta mambo mengi sana yameharibika State House kwa sababu ya mtu anaitwa Farouk Kibet. So Farouk Kibet akiwa mahali pale hakufanya majukumu yanayofaa. Alifika pale na akakalia kiti cha mama wa nyumba. Na wakati wote ambapo wewe sasa unaenda unakalia kiti cha mama wa nyumba, inaonekana kwamba wewe hauna heshima na hiyo nyumba, hauna heshima na huyo mama wa mahali pale. Kwa hivyo sasa heshima ya mama ilitoweka kwa sababu ya mtu anaitwa Farouk Kibet. Tunashukuru Mungu. Na hata mimi nilikuwa naomba usiku na mchana kwamba Farouk Kibet aondoke kwenye State House by fire by force. Si kusema aondoke kwa amani, aondoke mahali pale kwa jambo lolote, kwa sababu naona kwamba the State House haikuwa dhahiri kabisa, na ni mtu ambaye unakuta kwamba hata alikuwa na mislead rais wetu. Labda hata kama kuna ripoti nzuri imekuja, utakuta anafikisha the other way, na tena ni mtu ambaye alikuwa anaeneza chuki katika State House. Na tunashukuru Mungu kwamba baada ya Farouk kutomsikia kwenye State House, tumesikia mama Rachel amerudi kwenye State House, na ombi langu kama Mama Rachel amerudi kwenye State House, basi naomba kwamba Mungu aingilie kati, kwamba yule mama akatulie mahali pale, na anapotulia mahali pale afanye ile kazi ambayo Mungu angetaka afanye mahali pale. Maana naona kwamba alikuwa ni mama amejitolea sana kuombea nchi ya Kenya, na kama alikuwa amejitolea kuombea nchi ya Kenya, na yeye hata ile nafasi yake ambayo angepatiwa pia kukaribisha watu na labda ya kuelekeza katika mwelekezo wa kiungu umeondolewa. So unakuta kwamba Farouk alisababisha mambo mengi sana kutendeka katika kinyume cha na Mungu. Na Farouk kwanza ni mtu ambaye amefanya kwamba uongozi wa rais ukuwe na doa. Na Farouk amesababisha mpaka hata watu wasiwe na imani na rais hata kidogo, na akawa mshauri ambaye anashauri mambo the opposite way. Alafu jambo lingine ambalo ni hatari sana ni kuchukua mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye hajaenda shule, kukaribisha watu ambao wamesoma, kukaribisha watu wanaoongea Kiingereza ambacho haelewi hata wanaongea ni nini mahali pale, yeye ni kuchekacheka tu, anasema yes no yes no, eh? Alafu wageni wenyewe wanashangaa huyu mtu anawaambia nini, na labda walikuwa na mambo muhimu sana ya kusaidia nchi ya Kenya, mtu anawaambia yes no yes no, alafu wanarudi wanaenda. So nafikiri kwamba Mama Rachel wakati amerudi State House, nafikiri moyo wake pia utakuwa na amani na moyo wake pia utatulia, na hilo ni jambo ambalo tulikuwa tunaomba usiku na mchana kwamba yeye akuwe mahali pale naweza karibisha watu katika State House. Kuna swali?
Paso, umezungumza ukasema kwamba baadhi ya watu kama wale ni wale ambao wanampoteza rais, na pia wale ni watu wake, na kumbuka pia walimsaidia. Hakuna vile atawatupa kule nje, lazima kuwe karibu nao pia. Tukimwangalia Sudi anasema yeye mwenyewe hajasoma, lakini yuko pale State House.
Kuna kitu nitawaambia watu hivi, hata maandiko yanasema kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nafikiria ni vizuri kuwa na watu wa nyumbani, lakini utakuta watu wengi wanaokosa kuelewa kuendelea, wanakosa kuendelea kwa sababu ya watu wa nyumbani. Watu wengine wanapaswa kuwa mbali, wanakosa kwenda mbali kwa sababu ya watu wale wa nyumbani. Wale watu wa nyumbani unakuta wengi wao hawakutakii mazuri. Watu nyumbani wanataka, wengi wao hawakutakii kuinuka. Wengi wao wamejawa na wivu, wengi wao wana ubinafsi mtupu. Unakuta kwa labda kuna mtu amesomea kazi fulani, lakini wanakuambia hapana, wewe weka mtu ya kwetu hapa. Unakuta labda kuna kitu kingefanywa na mtu expert, anasema kwamba weka mtu wa kwetu nyumbani pale. So watu wa kwetu, mtu anaitwa mtu wa nyumbani, kila anaweza kusaidia ni kurudi nyuma, si kusonga mbele. Na utakuta watu wengi ambazo zile destiny zao zimeibiwa na watu wa nyumbani, kwa sababu ya watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani ndio wanakuelewa vizuri, wanaelewa ulikozalia, badala ya kutakia mazuri wanakutakia mabaya. Na unakutaka mtu ambaye anakumaliza ni yule anakuelewa vizuri. Mtu ambaye hakuelewi hawezi kumaliza, lakini anakuelewa vizuri anakumaliza. Watu wengi wanamalizwaga na watu wa nyumbani. Watu wengi hata unakuta kama destiny zao zinaibiwa ama nyota zao zinaibiwa na watu wa nyumbani wanaowajua vizuri, walizaliwa wapi, wamekulia wapi, hawa watu wamekuwa na watu wa aina gani. Ndio unakuta kwamba nabii, Biblia maandiko yanasema nabii hana heshima kwao. Na sasa kama watu kama nani Farouk Kibet na mtu ambaye anaitwa Sudi ndio watu wa nyumbani, bas then hapo kama kuna mahali mtihani ambapo rais alianguka kwa kuteua ni hapo. Maana mtu kama Sudi na mtu ambaye anaitwa nani hizo nani Sudi na Farouk ni watu ambao wanafaa kwenda wasimamie maandiko nini maendeleo ya mashambani kule, kwenda kupeana mbolea, kwenda kusaidia mambo ya ng'ombe kukua, na labda kule wapeleke stima kule vijijini. Nafikiri mambo ya mjini yangewachiwa wale watu ambao wamekulia mjini na wale watu ambao nafikiri wana ujuzi wa mashambani, basi wapatiwe kazi ya mashambani. Nafikiri hapo tu ndivyo sasa ambapo rais alikosea, kwa sababu kila mtu ana taaluma yake. Mtu kama amesomea engineering hawezi kuwa aenda kuwa waziri wa maji. Mtu kama nani Murkomen amesomea law hawezi kuwa atakuwaje rais wa nini? Rais wa internal security.
Wizara ya Ulinzi.
Na ndio nakuta sasa watu wengi wanawaua tu kama kuku, kwa sababu hajui maana yoyote ile kazi ambayo amesomea sio ambayo anafanya. So nafikiri katika nchi ya Kenya pia rais anahitaji washauri wa karibu ambao watamwelekeza, ambao watamsaidia zaidi, Mahali ambapo amepakia, basi amalize kazi yake.
Wadhania kwamba, labda swali la mwisho, wadhania kwamba ndio maana rais kwa sasa hivi yuko katika taabu kubwa sana na wananchi, maanake inasemekana kwamba wale ambao wanampa mawaidha hawampi mawaidha ambayo ni ya kweli, kile ambacho kinafanyika kule ground.
Kwa sababu mtu kama Sudi, mtu kama Farouk, Farouk hakuna vile anaweza patia rais mawaidha ya kumsaidia, mawaidha ya kweli, kwa sababu anaweka mawaidha, anampatia mawaidha kulingana na ubinafsi wake mwenyewe.
Goto.
Kulingana na kile ambacho anachoona vizuri, kulingana na kile ambacho anachopendelea. Na unakuta ni watu ambao walipeleka ukabila State House. Wakapeleka, wakatoa nyumba zao, wakahamisha nyumba zao kutoka kwao wakazipeleka State House. Wamefanya State House kuwe ni nyumbani kwa nini? Kwa kabila moja. Ni kitu ambacho ni hatari sana katika uongozi wa rais. Rais ni mtu wa makabila yote. Rais ni wa Wakikuyu, ni Waluhya, Wajaluo, Wakalenjin, Waturkana, Wamasai, Wapokot na kabila zote. Lakini mahali pale walienda wakamfanya rais wa kabila moja. Na hapo ndio uongozi wake umekuwa na tashwishi, kwa sababu walienda wakamfanya, wakamshauri yeye kuwa rais wa kabila moja, wakamwambia kama katika wizara fulani weka mtu wa kwetu, mahali fulani weka mtu wa kwetu, mahali fulani weka mtu wa kwetu. Na hapo unaposikia mtu wa kwetu, basi hilo jambo la umoja linatoweka, kwa sababu sasa si mambo na mtu na utendaji kazi, ni mambo na mtu wa kwetu na ukabila.
Ukabila.
So walisababisha State House kuwa pahali ambapo ni pako kabila, na hiyo imefanya kwamba uongozi wa rais basi uwe kuwe wa kutilia shaka. Nafikiri kwa leo nitafika hapo. Mungu awabariki.